Kama ambavyo nimekujuza kwamba tupo na wadau wetu kutoka 3M Networks, ambapo tupo na Madam Betty
Yeah.
Yeah.
Kwibisa, lakini pia tupo na Moses Mwamba.
Mm. Mhm.
Kwanza event yenyewe ambayo ni Mwanza Couples Night Gala ambayo itafanyika tarehe 18 Agosti mwaka 2023.
Mm.
Hii Mwanza Couples Night Gala, msikilizaji anatamani kufahamu ni nini?
Ah, nashukuru sana. Hii tumeita Mwanza Couples Night Gala. Ah, tulitamani neno liwe unique. Unajua bwana, haya mambo tunaona events zilikuwa zinafanyika Dar es Salaam, wapi huko.
Mm.
Mwanza ilikuwa watu hawafanyi event. Yani events zilikuwa ni chache sana. Kwa hiyo tukasema tuje na kitu ambacho mtu ukisema Mwanza wanajua, oh, that Rock City. Kwa hiyo tukaita Mwanza Couples Night Gala. Hii, yeah.
Usamakini. Mm.
Yani hii ni kwamba Lake Zone, yani watu wa Lake Zone. Kwa hiyo tukasema twende na Mwanza Couples Night Gala.
Mm.
Mm-hmm.
Na mtu anayekuja kwenye hii Mwanza Couples Night Gala ategemee kupata nini?
Oh, absolutely right. That's a question nzuri sana.
Mm.
Mtu anapokuja kwenye hii Couples Night Gala, kwanza ategemee atapata connection, atajifunza mahusiano bora.
Yes.
Maana mahusiano siku hizi ni changamoto sana.
Mm.
Siku mbili watu wana break up.
Sana.
Siku ngapi hiyo mara watu wamepigana, mara nini. Sasa watu watajifunza ni namna gani ya kuwa na mahusiano endelevu, sio mahusiano yaliyolala, mahusiano endelevu. Watu watapata fursa kujifunza kupitia kwa Mchungaji Mgogo.
Okay.
Atakuwepo Mchungaji Mgogo. Na vile vile baada ya mafunzo hayo kutakuwa na watu watacheki afya zao, wale wana pressure, sukari, sijui nini, wenye kupenda. Tutakuwa na hospitali ya Dr. Tumaini inaitwa Harmon Hospital. Kwa hiyo watu watapata fursa ya kucheki uzito, kucheki nini, watakuwa na free ya kuongea na daktari. Hii yote ni package ya hiyo unaenda kulipia, kama ni 50,000, kama ni 100,000. Hii itakuwa ni free kwa watu ambao wataenda siku hiyo. Kikubwa zaidi networking bwana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo watu watapata hiyo fursa.
Okay. Sawa.
Tunapozungumzia neno mahusiano imara au mahusiano bora, tunamaanisha nini?
Unajua bwana, ili kuleta taifa lililo bora, familia inatakiwa kuanzia kwenye ngazi ya familia ili tulete mahusiano bora.
Mm.
Kwa mfano, mama anamuona, mama anapigwa kila siku na baba.
Mm. Mm.
Yule mtoto anamtengenezea nini?
Yes.
Atakapokuwa mkubwa lazima atakuwa anamtandika kila siku mke wake.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima mahusiano yanaanzia kwenye ngazi ya familia.
Mm.
Umelelewaje? Kikubwa umelelewaje?
Yes.
Watu wana hofu ya Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Ukiwa na hofu ya Mungu, huwezi kumgusa mke wako, huwezi kumkata mwenzio, huwezi kumfanyia mtu ukatili.
Sure. Mm.
Hayo yote hayo utayapata kwa Mwanza Couples Night Gala.
Okay.
Okay.
Mwanza Couples Night Gala.
Night Gala.
Yeah.
Tumefahamu kwamba ni event ya namna gani na pia baadhi ya activities ambazo zitafanyika pale. Sasa kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba labda wanakwenda ni wanandoa tu au ni akina nani tunahitaji kuwa nao kwenye Mwanza Couples Night Gala.
Mm-hmm. Couples Night Gala.
Na umeniambia kwamba Pastor Daniel Mgogo
Mgogo.
Mgogo.
Mm.
atakuwepo, moja ya walimu wazuri sana katika upande wa mahusiano, wazuri mno.
No. Yes.
Yes.
Mno.
Okay.
Hapo
Hapo tumefanikiwa.
kabisa.
Hapo yani mmeua.
Hapo penyewe.
Oh,
Hapo ndo wanasema kwamba vijana wanakuambia umecheza kama Pele.
Imeenda hiyo.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda.
nashukuru sana.
Sawa.
Bwana, hii kwanza tulikuwa tunapata changamoto.
Mhm.
Watu wanasema bwana, mimi sina couple, mimi niko single, naendaje?
Yes.
Mwanzo wakati tunaanza kwa kweli ilikuwa ni tabu sana. Kwa sababu mahusiano saizi ni changamoto.
Mhm.
Mtu ananiambia Betty bwana, mimi nilikuwa na mtu wangu sasa hivi nimeshaachana naye bwana, mimi nakujaje? Kwa hiyo tukakaa kama team, tukasema hii tayari ni jina tayari tumesha rebrand, hatuwezi kulibadilisha, lakini kuna watu ambao wanapenda au kuna watu ambao wanatazamia kuingia kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Kuna watu wengine ni wachumba, kuna wengine mtu na boyfriend wake anataka kuja kujifunza ni namna gani anaweza kuishi kwenye ndoa yake, kwenye mahusiano, mahusiano yakawa endelevu na mahusiano yakawa mahusiano bora.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukasema sasa hii kitu lazima tutafute ili hata single waweze kuingia. Changamoto ni nyingi sana, lakini tukaona tusiwanyime nao wenzetu. Kwa hiyo sio sasa hivi kwamba umepata ndoa au una mtu wako basi unamwona yule mwingine wa single hafai. Hapana. Naye anatakiwa aje ajifunze ili aweze kuishi kwenye mahusiano endelevu.
Okay, kama Moses amekaa kimya sana.
Moses Mwamba bwana, Tuongee na Moses pia hapa tuambia.
Yeah.
Sasa unajua wanaume kwenye mambo kama haya huwa tunaona kama sisi ni mwamba kweli kweli. Mimi mapenzi yaniendeshe mimi.
Mimi siendi bwana. Haya tuachie wanawake, haya sio ya kwetu sisi.
Haya ni wanawake.
Ndio maneno yetu haya.
Sisi tutakaa tu mimi bwana yakizingua basi naenda zangu napiga bia mbili tatu. Yaani watu tunahisi wanaume suluhisho la mahusiano.
Amnaga bouncer kwenye mahusiano, msijidanganye.
Unajua
Amnaga mandonga.
Amna mandonga.
wanaume wengi, unajua Madam Betty, sisi tunadhani kwamba wanaume kuponya mahusiano yetu au kuepukana na zile stress za mapenzi basi ni kwenda zetu baa.
Kabisa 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 kabisa.
Unafeli.
Karibu sana Moses kuhusiana na hili hasa kwa wanaume.
Bwana, asante sana. Upande wa wanaume bwana, moja kati ya kitu ambacho naweza nikashukuru Mungu mpaka sasa hivi, kwanza mwitikio ni mkubwa sana.
Mwitikio ni mkubwa sana.
Umekuwa mkubwa sana kwa maana ya kwamba jinsi ambavyo tumejipanga kwenye hii event, watu ambao watakuja kuzungumza, activities ambazo zitafanyika siku hiyo, mpaka sasa kila mmoja anatamani kufika kwenye event. Yaani ile tarehe ambayo tumesema tarehe 12 mwezi wa 8, wengi wanasema mbona mbali sana. Kwani sio Jumapili hii?
Okay. Unaona?
Wengi sana wamesema wanakuja na watu wengi sana wamechukua tiketi za kuweza kushiriki kwenye event hiyo wanaume.
Okay, sawa. Tushafahamu wahusika ni akina nani, event inamuhusu nani na nani.
Okay, mimi nina swali moja kwa Moses. Moses, sasa hivi kumekuwa na changamoto sana ya mahusiano. Mahusiano mengi sasa hivi yamekuwa yaki break up, lakini pia tumeona miongoni mwa hayo mahusiano yanao break up, wengine wanaendelea kulazimisha kubaki kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku yanatokea madhara. Labda unahisi ni kipi hasa sababu ya haya yote?
Sawa sawa. Kingine kinachohitajika sana katika mahusiano, lazima kumjua Mungu. Tuwe na hofu ya Mungu bila kujali imani kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Tumjue Mungu vizuri. Ukimjua Mungu vizuri, ukaishi mapenzi ya Mungu, hata ikitokea changamoto ya mahusiano, mnakaa chini kama wanafamilia, mnazungumza lugha moja. Swala kumwomba msamaha mwenzio sio kosa. Jishushe, zungumza, utaweza kutatua, amini kupata muafaka wa changamoto hiyo, afu muweze kupata solution nini kifanyike. Kwa ni kitu kizuri kikubwa, na wasisitiza wana mwenzangu, tuwe karibu na Mungu, tumjue Mungu.
Sawa, mi narudi kwa Madam Betty kwa sababu ndo waandaaji.
Karibu.
Tupe picha ya hiyo siku itakuwaje?
Yes.
Picha kwamba tutaanzia hivi, kutakuwa na hivi, activity nzima ya hiyo siku ya tukio.
Activities.
Masuala tuambie kama kuna maeneo masuala mazima ya red carpet, na nini. Ukija hapo hapo utatuambia picha, manake picha ni jinsi ambavyo watu pia dress code na vitu vingine pia. Vitu vya muhimu.
Yeah.
Ila Suzuki uende, unaweza ukajikuta uko single ukatoka na couple.
Katoka na kapo.
Nani sasa mimi nenda, mimi nachukua nenda kama kapo.
Alafu by the way nikwambie, tiketi za single zimeenda kuisha na tiketi zimebakia tiketi 6 tu za single.
Wow. Oh
Huwezi
Sita sita.
oh.
amini, 6 tu.
I'm single.
Oh. Maybe this love.
Unaweza kuona single jinsi watu wanavyotamkia fursa.
Yes, they need to know it. Yeah.
Yeah. Okay, siku ya event, siku tuna pale ni tarehe 12 mwezi wa 8, Gold Crest Hotel.
Yes.
Siku hiyo nitakuwa na dress to kill.
Tukumbushe venue.
Venue ni Gold Crest Hotel.
Hakuna asiyepajua, labda umezaliwa leo.
Katikati ya jiji pale.
Hata kama mgeni uliza.
Kati kati. Uliza tu.
Yes. Ukifika pale utakuta daktari Dr. Tumaini, hospitali nzima itakuwa imejipanga pale team, kwa sababu ni package ya kifamilia na watu wana changamoto mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo utakuwa na free kumuona daktari, una shida, unataka unajisikia vibaya, unafanya nini, utakwenda kumuona pale. Wanaopenda, ukimaliza hapo unakutana sasa na una dada mrembo pale, red carpet, waandishi wa habari pale wamekaa, watu wanaulizwa.
Hapo.
Hey, kwenye dada mrembo hapo.
Ninachoshukuru, unajua kuyapangilia.
Aha.
Wadada wazuri wamekaa na waandishi wa habari. Yaani unajua wadada wazuri wamekaa na waandishi wa habari utawakuta hapo.
Na wewe ukiwemo Suzuki.
Mbona waweki na wakina baba wazuri? Maana watakuwepo pia wengi.
Madam, humu ndani hatuna shida na wababa wazuri. Humu ndani tuna shida na wadada wazuri.
Wadada wazuri.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Basi pale utakuta utafanyishwa interview, utacheki utaongea mawili matatu, that networking ile pale, utaongea huku una glasi yako ya wining au nini whatever pale utakachokikuta.
Okay.
Yeah.
Ukifika ndani unafika sasa ndani. Ukifika ndani actually tuna nani tofauti tofauti, tuna single, tuna double na VIP.
Okay.
Hii VIP wamechukua mataasisi mbalimbali, wafanyabiashara, Wako pale, na mtu mwingine pia unajisikia nataka nika network na watu wazito kwenye package ya VIP, unaenda mule ndani kule. Sasa ndo kuna mambo ya mahenesi, sijui kuna mambo ya ma cocktail, mocktail kwa upande huo. Huku kwingine pia wapo, kwa sababu mdhamini wetu mkuu nisimsahau ni TBL.
Okay.
Okay, kwa hiyo pale utapata. Sisi Mchungaji Mgogo anakuja kutupa neno ili watu wengine waweze kuwa na hofu ya Mungu.
Yes.
Watu wanaookolewa ni watu ambao sisi mimi, wewe na yule ambao tumezoea kula bata.
Yes.
Kwa hiyo hawa watu wa Mungu wako kwa ajili ya kutuokoa sisi, twende kwenye mstari ulio sahihi. Sijui mnanielewa hapo?
Yeah. Na hapo haijalishi wewe Muislamu au Mkristo.
Yeah, haijalishi Muislamu wewe Mkristo whatever.
Mahusiano hayana dini.
Kwa hiyo kutakuwa na session tofauti tofauti, kutakuwa na advocate. Advocate anatupa mwongozo mzima wa mirathi. Bwana, siku hizi mtu
Okay.
Wow.
ukiwa na mali bila kuhakikisha kwamba umeweka mirathi vizuri, watoto wanagombana, yani ni mtihani, mali zinaporomoka poro poro poro.
Mtihani.
Sasa lakini hapo mwanasheria atatuongoza vizuri kwamba we ni mzazi au nyewe wa familia, muendeleze ile legacy yenu vizuri.
Okay.
Basi baada ya hapo sasa kuna Banana Zorro pale na bendi yake pale atakuja.
Oh.
Oyo, wasanii tupo.
Bro, nikwambie kitu.
Mimi tuambie.
Unajua Mwanza kwa muda mrefu sana msanii kama Banana Zorro hajaonekana.
Hajaonekana kweli.
Na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba jamani, tunataka tuweze kupata ile package ya mwanamuziki ambaye alikuwa anatoa burudani miaka ya nyuma, vitu vile vionjo, unajua vile vionjo vya zamani, najua.
Yeah.
Ile Nzela.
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 Oh, Nzela.
Ala.
Acha.
Hey!
Tutabidi watu wakamsaidie Banana pale juu.
Sasa Banana Zorro anasema
Kama mna hamu ya kupigwa chupa mumruhusu huyu kijana apande stage.
Wachawi wapo?
Akisha leo anafanya mambo fulani.
Bwana.
Banana Zorro anasema anataka kuwaonyesha watu wa Mwanza ladha ya burudani, mziki mzuri, watu wa enjoy, kila mmoja atafurahi.
Ladha.
Ameahidi kila mmoja atafurahi siku hiyo.
Ameahidi. Hatuna shaka na Banana Zorro.
Okay.
Kuna dress code?
Watu waje.
Unajua kuna mwanamuziki na msanii.
Sawa sawa.
Banana ni mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Anajua kuvipiga mpaka vyombo na ametoka kwenye familia ya wanamuziki.
Ya mziki.
Kwa hiyo
Okay, tukimalizia labda interview yetu kwa leo, kuna dress code yoyote ambayo mtu anatakiwa avaeje?
yeah, dress code.
Yani hii sasa unaambiwa dress to kill.
Oho.
Yani kwa sababu mbaya mambo ya red carpet pale.
Vaa uwe.
Jisengo uje uwe siku hiyo.
Yani tunataka sikio mambo yao yawe vizuri. Kwa hiyo hakikisha umepiga vunja sanduku yako ile ya mwisho kabisa, ili siku hiyo unapofika pale kwenye red carpet uwe na confidence, ujieleze vizuri, umependeza.
Okay.
Usipopendeza bwana,
Kuna mtu atakuja amevaa msuli hapa na wasiwasi.
Bwana, ndugu zangu, mimi nitoe wito. Mimi nitoe wito kwa ndugu zangu ambao mimi sio mimi siko kwenye upande wa single ila niko katikati.
Oye, tunajua bwana.
Sisi sasa wewe
Haieleweki.
Mimi namuelewa.
ukivaa hakikisha hiyo siku uwepo mtu akuangalie vizuri.
Na huo msuli wako utakavaa siku hiyo.
Hapo yani wewe haya masuala mabaharia mimi na Albert G.SENGO tunaelewa kwenye hizi event namna tunavyoua na hakuna sitofahamu. Bwana, location tunasisitiza kwamba venue ni Gold Crest Hotel.
Yes.
Tarehe ni tarehe 12 mwezi wa 8
Mwezi wa 8 2023.
Mwanane.
23.
Absolute right.
Never miss it.
Tumesahau jambo moja. Tunachelewaga sana hivi vitu, tunaambia mbona sasa huyu Banana ameimba kidogo, kumbe umechelewa time. Hapo kwenye time tuambizane.
Yes. Hapo.
Tumeweka kwanza saa 9 alasiri.
Okay.
Burudani zinaanza pale.
Zinaanza.
Saa 9 zinaanza burudani. Lakini kitu kingine, unajua kama ambavyo Madam Betty ametoka kuzungumza, mpaka sasa hivi tumebakiwa na tiketi chache sana.
Sana.
Kuna mtu anajiuliza kwamba anawezaje kupata tiketi sasa hivi muda huu.
Pata ticket.
Kwa mfano hapa tuko Jembe FM. Ukichomoka chapo popote pale ulipo, ukipiga simu unaweza kupata tiketi yako.
Okay.
Lakini pia kama utachelewa, ofisi za Betty zinapatikana mjini. Betty anaweza kusema ni sehemu gani ambapo yupo ofisi zake vizuri kwa maelezo vizuri.
Nashukuru sana. Okay. Mimi niko Nkuruma. Nkuruma ile ni ile U-Turn supermarket. Kama unataka kwenda kwenye mataa, kuna daraja pale. Ukishavuka daraja, hesabu nyumba ya kwanza ya pili, utaona kuna jengo limeandikwa Kumalija Center. Pale tu popote pale muulize tu ofisi kwa Betty ni kwa wapi. Utaletwa dukani kwangu, tutakuuzia tiketi, au unaweza kunipigia kwa namba 0767
0767 22 44 09.
22 44 09. Nitakuletea kokote ulipo. Maana bana shughuli ya event iwe na watu, na watu ndio wao tunawatafuta.
Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram. Ukiandika Betty Beauty Parlor unaweza ukaingia pale ukaandika message kama unapatikana wapi, unahitaji kupata ticket, tutakufuatilia, tutaweza kupatia ticket. Lakini pia mtu yoyote yule ambaye Moses Mwamba sio mtu mdogo, Mwanza anajulikana sana. Ukimcheki Moses Mwamba popote pale nitakuletea ticket yako ya Mwanza Couples Night 2023.
Tumesahau viingilio. Yani bei ya tiketi inauzwaje? Single, double, single.
Double. Single ni shilingi 50,000.
50,000 single.
Double ni shilingi 100,000.
Okay.
Na VIP ni 100,000. VIP ni ya mtu mmoja.
Aha.
Halafu package sasa mle ndani kuna kitu kimoja watu lazima tuweze kuwaelewesha. Ukiingia tutakuwa na vinywaji ndani, alcohol na alcohol, si ndio?
Yeah.
Lakini pia tutakuwa na dinner. Kwa hiyo kuna chakula kitapatikana pia siku hiyo. Lakini pia utaweza kupata mziki mzuri. Kila mmoja atafurahi. Tunawaahidi kila mmoja atafurahi.
Kila mmoja atafurahi.
Atafurahi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.